Naitwa Lilian Liundi, ni mkurugenzi mtendaji wa Mtandao wa Jinsia Tanzania, TGNP. Nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuweza kuongea na Rida TV. Kiukweli kuhusiana na swala la COVID-19 ni swala ambalo lilimtia hofu kila mtu, hata mimi pia lilinitia hofu. Na mimi uzoefu wangu ni tofauti kidogo, kwa sababu kipindi hicho cha mwezi wa kwanza binti yangu alikuwa yuko China anasoma na mimi nilikuwa niko Marekani. Kwa hiyo wakati ule China ndio mambo yameshakuwa magumu kidogo, yani hata watu wameshaanza kufungiwa kwa kiwango fulani na shule zilikuwa, vyuo vilikuwa vimefungwa. Kwa hiyo sasa binti anawasiliana na sisi huku Tanzania, anatakiwa tufanyavyo haraka haraka arudi, na kulikuwa na hiyo hofu ya kwamba anaweza akafika sehemu sasa ndio akawa amefungiwa hawezi kutoka tena. Lakini chofanya ni kuhangaika tulivyoweza, binti akaweza kurudi salama. Yaani tulikuwa na hofu, ilibidi aunganishe ndege ili aweze kufika huku Tanzania. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni hofu kubwa sana. Fikiria wewe uko kwenye program kule Marekani, lakini huku binti yuko China, corona ndio imepamba moto, hujui mtoto ataamka salama, hujui nini kitatokea. Lakini tunashukuru sana kwamba aliweza kurudi salama. Lakini pia alivyorudi tu baada ya muda kidogo, kesi ya kwanza pia ikatangazwa Marekani kule nilikokuwepo mimi. Kwa hiyo na mimi nikaanza pia kuwa na hofu kwamba sijui kama tutaweza kurudi salama kutoka Marekani au na sisi itatokea tutafungiwa huko Marekani. Kwa hiyo hofu ya mtoto huku Tanzania, ameshafika Tanzania, lakini amefika Tanzania akapata mafua makali sana. Kwa hiyo kila mtu akawa saa ananiambia mtoto amepata mafua makali, hatujui kama ndio corona yenyewe au ni vipi. Ikabidi atengwe kwa kiwango fulani, ajitenge ili aweze kuangalia hali yake itakuwaje. Niliweza kwa hata dada niliokuwa naye nyumbani alipata hofu sana mpaka ikabidi aondoke nyumbani aweze kuacha, kwa sababu alikuwa na mtoto mdogo. Aondoke nyumbani aweze kuacha, lakini kwa bahati nzuri haikuwa corona. Kwa hiyo akakabiliana na yale mafua akawa amepata nafuu, ilikuwa tu ni mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini mimi Marekani na mimi nikawa naendelea na hiyo hofu, hatujui kama program tutamaliza salama au tutafungiwa. Bahati nzuri nikawa nimeweza kurudi salama nyumbani, hata sikukaa zaidi ya wiki ndio na hapa na kwa upande wa Afrika Mashariki wenzetu ndio kesi ya kwanza ikatangazwa, alafu na sisi hapa Tanzania ndio sasa na sisi tukatangaziwa kesi ya kwanza ya corona. Kwa hiyo hiyo unaona jinsi tension niliyokuwa nayo kwa kipindi hicho. Sasa hiyo ni kwa kifupi tu, nimeona nitumie hicho kisa tu cha kwanza kwamba jinsi nilivyokuwa na hofu, jinsi nilivyokuwa na tension kuhusiana na hiyo corona, COVID-19. Lakini kwa upande wa taasisi pia, kwa sababu mimi ni kiongozi wa taasisi, ni mkurugenzi wa Mtandao wa Jinsia Tanzania. Kwa hiyo kitaasisi tulivyosikia wenzetu wa Kenya, wenzetu wa Rwanda wameguswa, corona imeshaingia, na sisi tulikuwa na matukio makubwa ambayo tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo tunafanyaje? Inabidi haraka haraka tuweze kuahirisha hayo matukio, kwa sababu hatuwezi kuleta watu kutoka Arusha, kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu pia mikoa hiyo inapakana karibu kabisa na Kenya. Kwa hiyo tulichofanya ni kuahirisha hayo matukio haraka haraka. Baada ya kuyaahirisha matukio hayo haraka haraka, kuwataarifu watu ambao walikuwa wanataka kuja kwenye matukio. Tulikuwa na watu wazito sana ambao walikuwa wanatakiwa kuja kwenye hayo matukio, lakini ilibidi kuwasiliana nao, na uzuri kwamba walikuwa wanaelewa, wakakubali. Lakini sisi tuko tunafanya kazi na wafadhili, ilibidi pia kutaarifu wafadhili wetu haraka haraka kwamba hali kama hiyo imetokea. Kwa hiyo utekelezaji wa programu utabadilika sana, na sisi tutaweza kujibadilisha haraka haraka ili tuweze kuendelea kutekeleza programu yale ambayo yanawezekana. Kwa hiyo kwa kitaasisi haraka haraka pia tuliweza kutengeneza timu ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kukabiliana na COVID-19 ambayo ilikuwa iko na wafanyakazi na board, ambapo sasa tulinunua vifaa haraka haraka vile vya kujihadhari, sanitizer, maji, ndoo, kwa sababu sisi ofisi yetu watu huwa wanakuja mara kwa mara.
Na ilipotangazwa tu ile kesi ya kwanza, ndio sasa ikabidi watusitishe watu kuja hapa, vifaa vyote hivyo tulikuwa tumeshanunua, barakoa na kila kitu, tumeshatoa elimu pia kwa wafanyakazi kuwatoa hofu, kwa sababu wafanyakazi pia nao walikuwa na hofu sana. Lakini tukaamua pamoja na bodi kwamba wafanyakazi wakafanyia kazi nyumbani, lakini tuliandaa mazingira ya wafanyakazi kufanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo wafanyakazi wakaanza kufanyia kazi nyumbani. Tuliweza kutengeneza teknolojia ya kutosha kwa ajili watu waweze kufanya kazi nyumbani, tuweze kuendelea na mikutano yetu kama kawaida, mikutano ya Jumatatu na Ijumaa, ambapo tulinunua pia hizi online platform ya Zoom na Microsoft Teams kwa ajili za kutusaidia kwenye hiyo mikutano. Kwa hiyo tuliendelea na mikutano yetu ya wafanyakazi, tuliendelea na mikutano yetu ya board kama kawaida, tuliendelea na mikutano yetu ya wanachama kama kawaida. Sisi hiyo haikutuzuia kwa kiwango kikubwa. Tulikuwa tumekuwa haraka haraka sana, tumejibadilisha haraka haraka sana kukabiliana na hilo tatizo. Kwa kuongezea kwa upande wa taasisi pia tuliona umuhimu sana wafanyakazi wetu, watu wetu wa board, wakurugenzi wa board na wanachama kuelewa vizuri masuala haya ya COVID-19. Kwa hiyo tulileta wataalam wakaweza kutoa kwa kupitia njia za mtandao, wakatoa elimu kuhusu COVID-19, watu wakauliza maswali ya uelewa, wakaweza kuelewa vizuri kuhusu COVID-19. Lakini pia tuliona swala la, kwa sababu tuliona wafanyikazi wengi hofu kila mtu, kwa hiyo tuliona kwamba ni muhimu tulete mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia aweze kuzungumza na wafanyakazi, azungumze na wakurugenzi wa bodi, azungumze pia na wanachama wetu ili kuwatoa hofu. Kwa hiyo tulifanya pia hizo session kwenye mtandao na hao wataalamu wetu, na pia tukatoa nafasi ya mmoja mmoja yule ambaye anahitaji kusaidiwa waweze kumsaidia, na watu walisaidiwa kusema ukweli kuhusiana na kuondolewa ile hofu, kwa sababu wengine walikuwa wamepata madhara ya moja kwa moja, lakini wengine pia kupitia kwa ndugu zao. Kwa hiyo hiyo pia kama shirika ni kitu ambacho tuliweza kufanya. Lakini kunapokuwa na majanga kama haya, kwenye risk register yetu inabidi pia tuihuishe kuangalia kwamba okay, hili janga riski zake ni zipi na tutakabiliana nazo vipi. Kwa hiyo pia tulihuisha risk register yetu ili kuingiza haya masuala ya COVID-19. Lakini tulifanya pia uchambuzi, haraka haraka wa hali halisi na wenzetu tunaofanya nao kazi katika ngazi ya jamii, wakatuletea taarifa hali ikoje huko kwenye jamii na sisi huku hali ikoje hasa hapa Dar es Salaam pia, na tukaona kwamba kuna ukatili unaendelea, na pia watoto badala ya kukaa nyumbani wanazagaa tu masokoni, wanakuwa wanafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo tulichofanya, tukatengeneza kampeni tukishirikiana na halmashauri ya Temeke na ya Kinondoni, ambao tulienda tulizunguka kwenye kata mbalimbali, kwenye masoko kueleza watu, kutoa elimu kuhusiana na COVID-19, lakini pia kueleza jinsi gani COVID-19 inavyoleta ukatili na jinsi gani ya kuepukana na huo ukatili, lakini pia watoto kueleza kwamba watoto wanatakiwa wabaki nyumbani, watulie nyumbani kwa sababu wao pia wasije wakaambukizwa au wakaambukiza wenzao. Na ilisaidia sana kwa sababu wazazi walikuwa wanaona tu ni sawa kwa watoto kutoka huku kwenda huku kwenda kucheza kwenye viwanja vya michezo, lakini ile ilisaidia pia kupunguza watoto kuzagaazagaa ovyo, lakini pia ilisaidia watu kuelewa kwamba kuna mahusiano kati ya COVID-19 na masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala ya kuachiana mzigo wa kazi. Kwa hiyo watu pia hilo liliwapa elimu ya kutosha, na tuliendelea pia na kwenye maeneo mengine ambayo tunafanya kazi kupitia vituo vya taarifa huko mikoani, huko Morogoro, huko Kishapu, huko Mbeya, huko Tarime, kuendelea kutoa elimu kupitia vituo vya taarifa na maarifa huko Same, huko Muheza, kote huko kwa kupitia vituo vyetu vya taarifa na maarifa tuliweza kuendelea kutoa elimu kuhusu COVID-19, masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala ya mimba za utotoni kwa wasichana. Lakini pia pamoja na hizo changamoto ambazo zimejitokeza, lakini pia tuliona kwamba hii COVID-19 imekuja pia na fursa. Kuna fursa nyingi tu ambazo zimekuja, kwa mfano haya hivi ya kufanya mikutano kwenye mtandao.
Tukifanya mikutano hapa kwenye kumbi zetu au kwenye hoteli tunakuwa na watu 35, 40, lakini tumefanya mikutano ya watu 150, 200, wengine wako nje ya nchi, wengine wako mikoani. Kwa hiyo imekuwa fursa pia kuwa na huo upana wa wadau tunapofanya hizi shughuli zetu katika mitandao. Kwa hiyo inasaidia sana. Tulikuwa tunafikiria kwamba haiwezekani kabisa kufanyia kazi nyumbani, lakini imewezekana, japo kuna changamoto, lakini imewezekana. Lakini pia tumeona pia hata fursa zingine tu za wanawake, wengine wanafanya, wameimarisha biashara za kimitandao. Kwa hiyo changamoto yote inayokuja ukiichukulia vizuri pia inakuja na fursa mbalimbali. Kitu ambacho nimejifunza kutokana na hii COVID-19 ni kwamba ni muhimu sana kuwa tayari kila wakati. Kwa sababu hiki kitu pamoja na kwamba ndio tuliona kwamba wenzetu mataifa ya nje walikuwa tayari washaguswa, lakini sisi tulikuwa kama vile tunaona kwamba itapita, sisi hatutapata, haitakuja huku kwetu, lakini bahati mbaya ikaja. Kwa hiyo hiyo inatufundisha kwamba pia tuwe tayari na katika masuala haya majanga, kwa sababu majanga hayabishi hodi. Kwa hiyo tujiandae sisi wenyewe kisaikolojia, lakini pia hata kirasilimali tunatakiwa pia tujiandae. Lakini kitu kingine ambacho nijifunza ni kwamba kila changamoto inakuja na fursa zake, inategemea wewe unaichukuliaje. Kwa hiyo wale ambao walikamata fursa haraka haraka zilizokuja na masuala hayo ya COVID-19 waliweza kufanya vitu, hawakukaa tu ndani wakajifungia wakatulia, lakini waliendelea kufanya vitu, waliendelea kutumia fursa za kwenye mitandao, tukaendelea kufanya kazi kama kawaida. Wengine waandishi wakatumia muda mzuri sana kuandika maandiko mbalimbali wakiwa nyumbani. Lakini wale ambao waliona tu kwamba ni changamoto, ni changamoto, ni hofu, ni hofu, ni hofu, hawakuweza kufanya kitu. Kwa hiyo kila changamoto inakuja na fursa yake. Lakini kitu kingine ni hatari ya kukopi na kupaste. Yaani kwamba taarifa zilizokuwa zinatolewa zingine zilikuwa zinatia hofu sana, bila kuangalia kwamba yani muktadha mazingira ya wenzetu kule ni tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo kitu kikubwa kama ni kuangalia mazingira yetu na hali halisi ya kwetu. Yaani tusichukue tu vitu moja kwa moja na vya kutoka kwa watu wengine na kuanza kuvifanyia kazi. Kwa mfano kama nchi kama Tanzania, ukifanya lockdown kabisa, chumba kimoja huko kwa watu wanaopanga, unakuta nyumba moja inakaa familia 5 6. Kila familia ina watoto 4 au 5. Hivi ukiwa lockdown hao wanakaa wapi? Wakati kila siku wanasubiri asubuhi ifike watoke wakae nje. Nyumba hazitoshi. Sasa watu kama ukiwa lockdown na yani haiwezekani. Watu hawezi hata kuweka nani hifadhi ya chakula hata siku 5, wiki moja. Kila siku akienda ndio anaweza akapata shilingi 2000, shilingi 3000, familia ikaweza kula. Ukimlockdown huyo mtu, si unamuua, unampa tatizo kubwa zaidi ya tatizo lenyewe lililopo. Kwa hiyo mimi pia kwa upande wa nchi yetu nafikiri tulichukua maamuzi mazuri ambayo yalitusaidia kwamba yani hali halisi ilikuwa hairuhusu kabisa lockdown. Kwa hiyo copy paste sio kitu kizuri. Ni vizuri kila wakati kufanya uchambuzi na kuangalia. Lakini kitu kingine ambacho pia nilikiona ambacho nimejifunza sana ni kwamba kuna mazingira yanatokea ambayo hakuna cha jirani kitakusaidia. Unatakiwa angalie cha kwako na unatumiaje cha kwako kiweze kukusaidia kutatua changamoto zako. Na ndicho tulichofanya, kuangalia utaalamu wetu wa kisasa kuchanganya na utaalamu wetu wa asili, mitishamba yetu. Na mimi nashukuru sana kwa sababu kuna viongozi wakubwa kabisa ambao walijitokeza wakazungumza kuhusu masuala umuhimu wa dawa hizo za mitishamba na watu wakaanza kuzitumia, na mimi naamini kwamba zimesaidia watu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa sababu hakukuwa na jinsi labda ya huwezi kusafiri kwenda si wapi kutibiwa, huwezi kusafiri kwenda wapi. Kwa hiyo ina maana kile cha kwako ulichokuwa nacho unakitumiaje vizuri ili kiweze kukusaidia. Hicho mimi nimejifunza kwamba ni kitu cha muhimu sana kuangalia rasilimali zako zinazokuzunguka unazitumiaje kabla hujaanza kufikiria rasilimali za mtu mwingine. Kwa hiyo hicho mimi nimejifunza sana. Kingine ambacho nimejifunza ni umuhimu wa kuwa na wataalamu wa masuala ya social psych support. Kuna nini ushauri nasihi, masuala ya ushauri wa kisaikolojia.
Ambapo ulihitajika sana wakati huu wa COVID-19, ambao kweli watu wengi walikosa kwa sababu wataalamu hao hawakuwa wana mfumo rasmi wa kusaidia watu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana kwamba kiwekewe mfumo kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Lakini kingine ambacho nimejifunza ni umuhimu wa familia, kwa sababu pamoja na mambo mengine yote familia zililazimika kuwa pamoja. Watu walilazimika kukaa kwa pamoja kipindi hicho kwa sababu kulikuwa hakuna tena mizunguko ya hapa na pale, watu wote mnatakiwa mkae nyumbani. Kwa hiyo hapo ndipo wazazi waliona kwamba wazazi hawawafahamu watoto, hawafahamu hata mahitaji ya watoto, watoto wameachiwa walimu, na umuhimu wa walimu ulionekana kipindi hicho. Lakini pia hata wazazi wenyewe wanakuwa hawafahamiani vizuri, na ndio maana kulitokea masuala pia hata ya ukatili, masuala ya kuachiana mzigo wa kazi, kwa sababu ni kama vile hatujaelewa vizuri hii taasisi ya familia inavyofanya kazi na jinsi inavyohitaji ushirikiano wa hali ya juu ili kuweza kutatua changamoto za ndani ya familia. Mimi ninachokifikiria kwamba ya COVID-19 iweze sasa kutusaidia kwanza kuangalia ni namna gani bora tuendelee kutumia vizuri teknolojia, hasa mitandao ya kijamii katika kufanya kazi zetu. Maisha hayatarudi kabisa kabisa kama yalivyokuwa. Kuna vitu vingine ambavyo vitabadilika sana. Kwa hiyo tuangalie namna gani bora tutaendelea kutumia hii mitandao ya kijamii. Sasa hivi mimi nafikiria kwamba hata mikutano mingine ile kusema kwamba sijui watu watoke kwa Mbeya, Songea, lazima watoke waje huku, gharama kubwa sana. Kama kuna uwezekano wa kutumia mitandao ya kijamii, kwa nini tusitumie hiyo? Inapunguza pia gharama. Saa nyingine hata ofisi nyingine, watu wengine pia, nimezungumza na baadhi ya watu kusema kwamba sasa hivi hata hiyo kufanyia kazi nyumbani pia imeonekana kwamba kumbe inawezekana, kwamba si lazima watu wawepo ofisini kabisa kabisa, watu wanaweza wengine wakawa wanafanyia kazi nyumbani na bado wakafanya kazi vizuri sana. Lakini natoa wito pia uwekezaji katika tafiti na kuboresha dawa zetu zinazotokana na miti yetu ya asili na mimea yetu ya asili, kwa sababu imeonekana pia zinasaidia. Tuimarishe hicho kitengo, tuwekeze vya kutosha ili tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Lakini pia vingine ni kwamba watu wameathirika, wafanyakazi wanawake, wafanyakazi wa mipakani ambao pia tunajua ni walipa kodi wazuri, wafanyakazi wa biashara za masokoni ni walipa kodi wazuri. Kumbuka mikusanyiko ilipunguzwa sana. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuangalia namna gani ya kusaidia hawa watu ili warudi kwenye nafasi zao, kuendelea kutoa mikopo rahisi, kuendelea kuwa support kwa njia mbalimbali, wale wenye mikopo labda kuwapa muda zaidi wa kulipa ili waweze kurudi kwenye nafasi zao, wale ambao labda namna ya kukopesha watu watakuweza kulipa ada za watoto wao, kwa sababu wengine walikuwa hawafanyi kazi, kwa hiyo wanashindwa kurudisha watoto wao shule. Ni namna gani waweze kusaidiwa? Na kama imetokea kwamba wasichana ambao walikuwa nyumbani na najua kwamba imetokea wamepata ujauzito, wasaidiweje? Wasaidiweje isiwe ndio mwisho wa maisha yao, lakini nao wasaidiwe wapate fursa ili waweze kujiendeleza pia kielimu, isiwe ndio wao basi ndoto zao zimeishia hapo.
Usisahau kusubscribe ili kuweza kujionea video nyingi zaidi kutoka Rida TV.